Machozi. Lakini nilipokutana tu na yeye, kitu ya kwanza niliona upendo.
Amen.
Alinipenda, akanifundisha, akanihimiza, na huo upendo niliuandama.
Amen. Amen.
Nilifuatilia huo upendo hadi nikakuwa mahali hapa.
Amen.
Nilipokuwa mahali hapa, nikapata ya kwamba hapa pia kuna upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwangu ni kuwasihi tu, wacha tupendane. Upendo wa Yesu ukae ndani mwetu, utoke ndani, isiwe tu ni wa mdomo tu. Wacha tupendane. Tukipendana, Mungu atatenda makuu mahali hapa. Mungu atatenda makuu katika maisha yetu.
Amen.
Na katika ndoa zetu, katika familia zetu. Sisi ambao tunamjua Mungu, inafaa tuonyeshe upendo. Wale ambao hawajui upendo, tuwapende, tuwaonyeshe upendo na watavutiwa. Utapata ya kwamba wamekufuata. Utapata ya kwamba wanataka kujua mengi kutoka kwako. Wacha tudumishe upendo. Upendo huu ndio kifungu cha ukamilifu. Mungu huangalia sana upendo. Hata ukinitendea mengi, neno limesema hata ukihamisha milima, hata ukifanya nini nzuri, ikiwa ndani yako hauna upendo, unafanya kitu bure. Wewe si kitu. Na itatufaidi nini kutenda mambo na ambapo upendo hauko ndani mwetu? Itatufaidi nini? Wacha tutafute hili tunda la upendo lidumu ndani mwetu, nasi tutafika mbali na Mungu atatenda yaliyo yake. Neno linatuambia upendo hautakabari, haujivunii, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tupendane wapendwa. Ni umbali ambao Mungu ametutoa. Wacha tupendane.
Amen.
Kila mtu apende mwenzake, kila mmoja apende huduma wa mwenzake, na tuinuane. Mambo yetu tutende katika upendo. Tukitenda katika upendo, hata Mungu atafurahi. Wacha tuwe katika umoja. Upendo huleta umoja. Upendo huleta kila kitu. Bila upendo hatutafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mahali hapa, jinsi ambavyo unajua kila mmoja venye aliingia hapa, aliingizwa kwa upendo, si ndio? Ama kuna mwenye alikataliwa? Tuliwaingiza kwa upendo. Acha upendo huo ukadumu. Wageni wakiingia mahali hapa, wacha waone upendo wetu, wacha wavutiwe na upendo wetu, na Mungu wa baraka atakuwa pamoja nasi.
Amen.
Kisoma katika kitabu cha Wakolosai 3 mlango wa 14 inasema hivi: zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndio kifungu cha ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni upendo tu. Mahali pote ambapo tunatembea, mahali ambapo tunafanya kazi, wacha tuonyeshe utofauti. Wacha tuonyeshe utofauti. Neno lake Mwenyezi Mungu linasema hata tupende maadui zetu. Wacha tupende maadui zetu. Wacha tupende tu, maana upendo hufunika wingi wa makosa. Upendo hufunika mambo mengi. Wacha upendo uonekane ndani mwetu, mahali ambapo tunatembea.
Amen.
Katika ndoa zetu tuwe na upendo.
Amen.
Ndoa ikikosa upendo haitakuwa ndoa tena, itakuwa mambo mengine. Ukikosa upendo unaweza amua mambo ambayo si mazuri, ambayo si ya kumpendeza Mungu. Wacha upendo udumu katika ndoa zetu, udumu pale ambapo tunafanyia kazi, pale ambapo tunatembea, na upendo huu utavutia wengi. Upendo huu utatenda mambo makuu, utaleta utofauti kati ya kanisa letu, na tutainuliwa kabisa, tutabarikiwa.
Amen.
Nadhani ni hayo tu, na Mungu amani awabariki.
Amen. Tushangilie Yesu kwa ajili ya neno jameni. Shangilia Yesu jameni. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natumai tumesikia ya kwamba kila wakati inafaa tukuwe na upendo. Bwana asifiwe. Tunapendana kweli? Tunapendana kweli? Tafakari juu ya hiyo. Unapenda mwenzako?
Unapenda yule umekaa na yeye kwa saa hii? Wamesema tudumishe upendo kila mahali. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine inakuwa ni ngumu kupenda mwenzako, lakini tukimuomba Mungu atujalie, atuneemeshe, itakuwa ni kazi rahisi kudumisha upendo kwa wenzetu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anatuahidi ya kwamba hakuna chochote tunaweza kufanya sisi wenyewe kivyetu, maana hatuna nguvu hizo. Lakini tukimwalika kwa kila jambo, hakuna jambo gumu mbele za Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lile ambalo tunaona ni ngumu kufanya, kwa lile ambalo tunaona ni ngumu kutenda, kutendea mwenzako, haiwezi kuwa ngumu kama tuko na upendo ndani mwetu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni himizo kwetu ya kwamba kila wakati tukae ndani ya upendo, kila wakati tupendane sisi kwa sisi. Na ni ukweli, hakuna vile tutadanganya tunapenda Mungu kama hatupendani sisi wenyewe kwa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kupendana ni kutendea mwenzako mazuri. Kupendana ni kuona mwenzako kana kwamba yeye ni wa baraka hata kukuliko. Bwana asifiwe. Kupendana ni kutendea mwenzako mema yale ambayo ungependa pia na wewe ukatendewe. Bwana asifiwe. Kupendana ni kutenda mazuri mbele ya nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tudumishe upendo kupitia vitendo vyetu, kupitia yale ambayo tunatenda kila siku, na itakuwa ya baraka kwetu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani kama wewe na